Habari gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Harmonize na KAJALA bana. Harmonize bana, kwenye chumba anacholala Harmonize kuna picha nyingi sana za KAJALA, ila kuna picha hii moja ambayo ni kubwa kuliko zote ambayo ameweka kwenye frame kubwa wakiwa wawili na kumwandikia ujumbe mzito. Harmonize bana ameweka picha hiyo. Harmonize amekuwa na tamaduni hizo za kununua zawadi, picha mbalimbali akiweka katika chumba chake hicho anacholala yeye. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kusema ya kwao. Mwingine alisema ya kwamba KAJALA ni mtu aliyepata bahati sana, msanii mkubwa kama Harmonize bana kuanza kumlilia, angefanya haraka akarudi. Lakini wengine walizungumza ya kwamba bana alitaka kula kuku na mayai yake, ndio maana sababu ambayo inamfanya KAJALA awe mzito kurudi kwa Harmonize. Harmonize bana ni mtu ambaye amekuwa na kilio hiki sasa ni kwa muda mrefu, ni takriban ni muda mrefu sana unazidi kwenda, lakini KAJALA amezidi kutolea nje ombi la Harmonize. Lakini bana wadau na wenyewe walianza kusema ya kwao, lakini huyu hapa alisema movie inaendelea, movie inaendelea bana, movie ya KAJALA na Harmonize inaendelea. Lakini huyu hapa anasemaje? Mganga wa KAJALA akipewa Taifa Stars inachukua kombe la dunia, yani amemseti dogo generator, amemsetia dogo generator kichwani, kipo kibetri betri low haelewi. Yani amemsetia Harmonize betri generator afu betri liko low, dogo haelewi. Yani mganga huyu bana wa KAJALA ikiwa Taifa Stars inachukua kombe la dunia, KAJALA kamtoe huyo kaka huko ulipoenda kumzika bana. KAJALA wanakwambia ulikomzika Harmonize bana kamtoe. Lakini kuna mwingine huyu hapa alizungumza, wengi wanazungumza, huyu jamaa si ndo alililia siku ile akasema hadi anawaogopa wanawake na wabongo wanaweza kutumika kukuzuru, hadi anaogopa wasanii wa bongo. Kwa kipindi Harmonize inasemekana alizungumza ya kwamba anaogopa wasanii wa bongo wanaweza kutumiwa kukuzuru. K KAJALA masihala hayo, masihala, masihala KAJALA masihala masihala, kumbe mwenzenu network zishakata zamani, nyie hamjui. KAJALA masihala masihala haya, kumbe mwenzenu network zimeshakata alafu hamjui. Asante mama yetu kwa kuupiga mwingi mno mpaka vijana wanachanganyikiwa na mapenzi. Koho koho ya ha ya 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 yawe yawe koho koho yawe yawe. Unaona huyu kwani hafungi anawaza zinaa kila muda, kwani hafungi anawaza zinaa kila muda bana. Ni mwezi mtukufu wa Ramadhani huu. Kwani yule demu wa kizungu alikuwa na wa mchongo? Kwani yule demu wa kizungu alikuwa wa mchongo? Demu yule bana walisemekana ameachana, wameachana. Mapenzi shikamo, sirudi tena. We haya sasa, si bora ungetoa taarifa nijiandae. Mapenzi shikamoo, bora ungetoa taarifa nijiandae bana. Angetoa taarifa ajiandae bana. KAJALA umemwonea, muonee huruma jamani, atakuja okota hata makopo sasa. KAJALA muonee huruma, atakuja aokote makopo hata makopo sasa. Watu wengi walishia mawazo yani sehemu mbalimbali hapo mwenyewe. Ona mademu ni wengi wadogo wadogo, tafuta demu mdogo uzae naye umuoe, acha kubembeleza mtu asiyejua uchungu ulioko nao. Mademu wadogo wadogo wapo wengi, acha kubembeleza mtu asiyejua uchungu. Kaka yetu anacheza na akili zetu. Da, kaka yetu anacheza na akili zetu bana. Anaboa kiukweli sana. Unaona majani huko wapi baba? Au wewe hukupewa korosho? Majani uko wapi baba? Au wewe hukupewa korosho ilivyokuwa anapewa, alizokuwa anapewa, wewe hukupewa korosho alizokuwa anapewa Konde Boy. Unaona nyie huyu Makonde bana.
Bado tu episode ya kwanza. Episode ya 8 je? Yani hii bado ni episode ya kwanza. Tukifika episode ya 8, naona KAJALA akirudi kwa Harmonize mtamuona fala. KAJALA akirudi kwa Harmonize mtamuona fala. Message inaboa huyu sijampenda. Message inaboa huyu sijampenda. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu, safi kabisa, watu waliendelea kushusha kutoa mawazo yao, watu mbalimbali wanazungumza kuhusu KAJALA. KAJALA, oh, fanya haraka urudi, fanya umrudie Harmonize kwa sababu ni msanii mkubwa. Lakini mimi naona yani kwamba hata KAJALA unaweza ukatumia nguvu nyingi, Harmonize unaweza ukatumia nguvu nyingi kumrudisha mtu asiyekupenda ambaye ameshakutoa rohoni, ukaja ukaendelea kupata matatizo. Ni bora tu uendelee kuzoea taratibu, uendelee kujizoeza taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku utamsahau kabisa. Omoyo ashabadili, moyo ameshabadili, ashabadili dini, mwezi wa toba kutonesha kifua, ashabadili dini huyu jamaa mpaka inabidi umpende tu. Ha ha ha. Sasa ndo nini anawashwa? Sasa ndo nini anawashwa hivi? KAJALA mpaka sasa hivi hajamchukulia hatua yeyote, amekaa tu ana enjoy show. Anakubalije picha yake kuuzwa kwa mtu bila idhini yake? Anakubalije kuuza picha yake kwa mtu bila idhini yoyote? Bro, mbunifu mzuri sana wa saikolojia ya kurudisha hisia za mapenzi. Bro ni mbunifu mzuri sana wa saikolojia za mpenzi msikilizaji wa channel yetu safi kabisa, Safi Online, hebu naomba uweke ushare wazo lako hapo chini ya hiyo video bana. KAJALA vipi? KAJALA arudi kwa Harmonize au Harmonize apige chini aendelee na mambo yake ya kimsingi ambayo yanaendelea kila siku, aendelee kwenye harakati zake, na mwisho wa siku atazoea tu kama alivyokuwa amezoea kwa muda mrefu, akaenda kwa mzungu, karudi, kaona wapi, lakini inabidi atulie hata apate mchumba mwingine ili azoe. Weka comment yako hapo chini ya hiyo video tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Safi Online ndo habari ya mjini.